Anasema Diva muulize Baddest 47 alishai kulia kisa mapenzi. Benny TZ ameuliza. Uliwahi kulia kisa mapenzi?
Hiyo ndo yani mara nyingi tena inawezekana kuliko hata nafikiria, ila sioni tu ile mgumu. Unajua mtu akiona weird, anajua tu sometimes hamna mtu mgumu kwenye hivyo vitu. Ile ni wewe tu unajitengeneza kwamba hapa sasa hivi naamua nini kuwaonesha watu. Sasa hivi naamua kuwaonesha watu kama mimi ni mgumu, silii, sijaumia wala nini. Lakini inawezekana ukikaa peke yako unakaa unawaza, kwa sababu hizi ni feeling. Yani kwenye feeling haina mtu, haina mnyama, haina kitu chochote. Ukitachiwa tu itakugusa,
Twende. Na ili kugusa mara ngapi hisia ya kulia?
ila ni muda kidogo. Kipindi kile kile unajua jua vitu, kuna ulikuwa unajua kwamba kuna kuachana. Unajua mpaka unakuja kuelewa kwamba swala la kuachana lipo, ushapitia mbanga nyingi sana. Ushapitia mikasa mingi. Kwa kipindi hicho ambacho unafuliwa hapo, yani unapitia na ndio unakuwa unajifua ule moyo wako, unakuwa mpaka unafika sasa hivi unaelewa. Sasa hivi ukiachana na mtu inakuwa kawaida tu. Tofauti na zamani. Yeah.
Kwa uliumia sana ukaanza kulia sana tu.
Sio kulia kama mwanamke.
Sema ile kuumia.
Kulia ile kiume, kuumia sana sana, sio kulia. Kuumia kawaida.
Lovey dovey.